Ile sheria ambayo iko mjumbe senator wa Nandi amepeleka Senate kwamba tubadilishe katiba ya Kenya, hadi sisi wabunge na ma MCA na magavana pamoja na rais, ati tuongezewe miaka ikuwe miaka 7. Mimi ningependa kuhakikisha Wakenya kwamba sheria hiyo ilianguka zamani, na tayari nimeandikia barua Secretary General wa chama yetu ya UDA kwamba watoe jina ya Senator Cherargei kwa register ya wanachama wa UDA, kwa sababu wanachama wa UDA na serikali si katika mipango yetu kwamba tuongeze our term limit. Kwa hivyo hiyo sheria ya Senator Cherargei, kwa kizungu tunasema it offends the ideals and the aspirations of the Kenya Kwanza coalition, and any member of parliament, any individual that advances the ideals that are offends what we believe in, huyo mtu atolewe kwa register ya wanachama wa UDA. Kwa sababu sisi wanachama wa UDA wote, kuanzia kwa rais, sisi wote watu wa Kenya Kwanza, kuanzia kwa rais mpaka kule chini, tunataka baada ya miaka 5 wananchi waamue. Kama ni kukurudisha, wakurudishe. Kama ni kukupeleka nyumbani, ukubali uende nyumbani, utafute kazi nyingine ya kufanya. Ukae na Mungai, atakuonesha hiyo jina ya Mungai alipata wapi, uko mfanye biashara. Kama ni kuuza maandazi, kama ni kuuza kahawa, ufanye kazi, ufanye namna gani? Kusonga mbele. Mimi sasa nakuja naomba urafiki yenu kwamba kijiji hii, environment hii, mkikuwa na chochote, hata kama ni harusi, hata kama ni karamu ya msichana wenyu anaolewa, ama kama ni mahari mtu analete, muniite pia mimi nishiriki na nyinyi. Ndio maana naomba nyinyi mkuwe marafiki zangu. 2027 sio mbali, tumebaki na mwaka mmoja peke yake. Hii mwaka ya 2025 mimi bado nitakuwa niko na nguvu namna hivi, na ndio mawazo yangu ambayo iko kwa roho yangu, ndio nataka Mungu aweke tiki, ndio kule mbele. Maombi ya watu ya Bungoma wote, Wabukusu wakiwemo, Wasabaot wakiwemo, Wateso wakiwemo, Wakikuyu wakiwemo, kabila zote wakiwemo, kwamba yale maombi ambayo nyinyi huwa mnaomba Mungu ayatimize kupitia kwangu. Wale ambao muko hapa, wamama wote hawa, hamwezi mkakuwa viongozi wote, lakini Mungu akiwa kwa kiti cha enzi anaangalia chini, anamulika tochi yake, anaona kwa hawa watu wengi hawa, nani ambayo nikikaa kwa roho yake anaweza kubali kutumika kama chombo cha kuleta mabadiliko kwa watu ya Bungoma.